Tunakuonaga tu kule mbalimbali wengi, lakini leo upo Tanganyika. Karibu sana. Na kwa itifaki pia tuko na heshima wakuu wa wilaya Comrade Sanga DC wa Mlele, kwa sababu ni Katavi. Tuko na Comrade DC Jamila kutoka wilaya ya Mpanda. Wapo yuko mheshimiwa mkulima hapa, wakulima wote hawa hapa, yupo Kakoso, yupo Mzee Nyembe, lakini yuko kaimu mkurugenzi Daiko Sogea hapa. Nataka nikupe maiki ili tuweze kuendelea na itifaki za kitaalamu, lakini kabla sijaachia maiki, nilipewa salamu na mheshimiwa mbunge Kakoso, akasema nafahamu mheshimiwa anakuja kwenye banda letu. Nimefikisha salamu mchana kweupe na ameniambia kesho atakuwepo hapa kwa sababu alikuwa na kazi ya kuifanya kule, lakini kesho yuko pamoja na sisi. Lakini pia mheshimiwa mkuu wa mkoa amekusalimia na mwakilisha kwa shughuli za hapa, lakini naye huenda jioni akafika na angekuwepo hapa kwa sababu Tanganyika ni Katavi. Ndio maana hata viongozi wa Katavi natambua kwa mheshimiwa DC Anna Joram. Sasa Daiko, karibu. Shughuli zetu zinaanzia hapa na wataalamu watatupitisha vizuri kwa ajili ya itifaki. Karibu.
Karibu Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson katika Halmashauri ya Tanganyika. Mbele yako katika Halmashauri ya Tanganyika wakulima wetu wanajishughulisha na kilimo cha mazao mbalimbali ya chakula, biashara, uvuvi pamoja na ujasiriamali. Hapa tuna mazao mbalimbali ambayo wakulima wetu wanalima. Hivi ni nani za mfano tu, lakini katika halmashauri kwetu tunazalisha mahindi kwa wingi, tuna mpunga na mazao ya biashara kama tumbako, pamba, kahawa. Na naomba nikukaribishe kwa mkulima, anaweza akatupatia maelezo kidogo kuhusu taratibu ambazo tunafanya.
Karibu Mheshimiwa mgeni rasmi. Mimi kwa jina naitwa Abdalla Selemani Kakoso, ni mkulima wa mazao ya mahindi, alizeti. Nalima, natoka katika wilaya Tanganyika, halmashauri ya Tanganyika. Nafurahi sana kukuona mwaka juzi 2020 ulinikabidhi hati ya mfano ya hundi ya shilingi milioni 2. Sasa nimefikia zaidi ya pale uliponiwezesha. Mwaka huu nimelima ekari 10 za mahindi nimepata gunia 300, lakini nimelima ekari 10 za alizeti nimepata gunia 110. Karibu sana kwenye vipando vyetu hivi, lakini ndani tutakapofika ndani utayaona mahindi ambayo tumezalisha. Naomba na nafurahi sana kuwepo kwa naibu waziri.
Asante. Tunaendelea na ufafanuzi wa vipando mbalimbali. Daiko, naomba uendelee kwa vipando vyote kwa ajili ya muda.
Mheshimiwa Spika, hapa mbele yako tuna zao la kahawa ambayo inapatikana kwetu upande wa Mwese. Pia tuna michikichi ambayo inapatikana katika eneo la Mishamo. Tuna zao la muhogo ambao asilimia kubwa tunalima maeneo ya Mishamo na maeneo mengine. Pia tuna viazi lishe ambavyo wakulima wetu wanalima pamoja na mboga mboga ambazo zinapatikana kwetu. Pia tuna zao la pamba. Katika msimu huu wa kilimo tumelima hekta 12,500 na tunatarajia kupata kilo milioni 8. Zao letu la pamba ni zao kuu la biashara ambalo linapatikana kwetu. Tuna mwekezaji ambaye ni NGS ambaye kiwanda chake kina uwezo wa kuchambua pamba tani 50,000. Hapa kwa ufupi ni kwamba tumetumia spacing ya sentimita 30 kwa 60 kwenye eneo la ekari moja tunatarajia kuwa na miche 44,000. Kama mkulima akizingatia vizuri kanuni za kilimo bora anapata zaidi ya kilo 2,000 kwa ekari moja. Hii ni teknolojia mpya ambayo tumeipata kwa kushirikiana na
Asanteni. Hapa ni namna ya uvunaji wa maji ya mvua kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji. Karibu engineer.
Mheshimiwa, karibu. Hapa tunajaribu kuwafundisha wakulima wetu hasa kule kwetu maana ya kuvuna maji ya mvua kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kilimo, mifugo na kila kitu. Na pamoja na katika miradi yetu ya umwagiliaji tuna mabonde makubwa, tunajenga skimu za umwagiliaji kumwagilia zao la mpunga na mazao mengine ya mboga mboga. Kama unavyoona, tumejaribu tu kuwaonyesha wakulima ili wafanye, ni rahisi.
kwenye nyumba zetu na mazingira yao. Asante sana.
Mheshimiwa Spika, karibu ndani, tuna daftari hapa la kusaini, lakini pia karibu ndani. Tuna wajasiriamali huko ndani, tutapita kwenye mabanda mbalimbali. Ruksa kuingia, tunakaribisheni wageni mbalimbali tujifunze. Tuna mbegu za pamba, tuna mbegu za korosho, lakini pia tuna mbegu za kahawa, tuna mazao mbalimbali, tuna mihogo ambayo haipatikani maeneo yoyote.
Karibu sana. Hili ni banda la vitu vitamu vya ufugaji wa nyuki. Sisi bado tuna miti ya asili kutoka msitu wa Tanganyika. Hapa tuna asali ya nyuki wadogo, tuna asali ya nyuki wakubwa, tuna asali ya masega, tuna asali zote kwa pamoja. Kwa hiyo tunashauriwa ili tusiendelee kula sukari, tutumie mbadala, vitu vya asili ambavyo ni asali. Lakini tuna mishumaa. Hii mishumaa imetokana na nta. Nta tunatengeneza mishumaa, nta tunatengeneza, kuna baadhi ya sole za viatu ni vinatokana na. Lakini kwenye asali tunatengeneza sabuni ambao kuna baadhi ya watu hawali asali, lakini kuoga ni lazima wataoga. Kwa hiyo karibu sana. Hivi hapa ni kwenye banda la vitu vitamu vitamu. Hii asali ya masega inasaidia sana, inaongeza heshima ndani ya ndoa.
Wanaume
wote pamoja. Lakini hii mheshimiwa, unaweza kuwa unasafiri huko barabarani, unachukua hii, unafungua hapa, unakuwa unakula. Hata ukiwa pale kwenye meza, unazunguka kwenye meza yako Ya, unaingia nayo.
kuingia nayo hii.
Hii unaruhusiwa kuingia nayo. Karibu sana. Lakini mbeleni tunafikiri tunaendelea kwenye hii nimekupa, lakini baadaye tuna zawadi zetu. Hii nimekupa kwa ajili ya ukiwa pale kwenye na mkiwa na Mheshimiwa Anthony Mavunde.
pale mbele Utakaa nayo kule nyuma.
Karibuni sana.
Asante sana.
Naomba tutumie nini? Tutumie asali. Asali inatoa sumu mwilini. Kwa maana siku hizi kuna watu wanaenda kupeleka nani sokoni kabeji, wanakuwa wamepiga nini? Madawa. Ukipiga madawa unatakiwa ule asali, utatoa sumu mwilini. Ni pamoja hata hizi nyama za ng'ombe kwenye mabucha wanapeleka, baadaye wanaleta sokoni. Kwa hiyo naomba sana tutumie asali kwa ajili ya kutoa sumu mwilini. Asanteni.
Sawa.
Mheshimiwa Spika,
Mbunge ni mdogo wako kakako?
Mheshimiwa Spika, kule nje umeona kuna pamba inalimwa, lakini kuna ng'ombe wanafugwa, lakini mwisho wakati mazao yake yako hapa. Kuna mjasiriamali hapa anaweza kusema kidogo.
Kwa jina naitwa Jessica Deusi, ni mjasiriamali, najishughulisha na kudesign bidhaa kama unazoziona hapa mheshimiwa.
Hongera sana.
Asante.
Nzuri sana, sema tu hamna size yangu lakini nzuri nakupongeza.
Pia kuna mikoba hii hapa tumedesign ya kitamaduni zaidi. Kuna vitu vya kacha.
Hongera sana.
Asante.
Mambo mazuri. Haya. Tumemaliza mambo.
Karanga. Asante. Kwa majina naitwa Filomena Agustino. Mimi ni mjasiriamali kutoka wilaya ya Tanganyika. Mimi ni mkulima, ninalima hizi karanga, ni aina ya Makenzi na pia nina karanga mamboleo nyekundu. Na haya ni maharage ambayo yanatokana na viazi vitamu. Vimekaushwa vikiwa bado vibichi. Haya ni matobolo yanatokana na viazi vitamu ambavyo vinachemshwa na kukaushwa.
Kwa hiyo hapa viko tayari kwa kuliwa.
Viko tayari.
Oh.
Ndio,
na haya pia yako tayari kwa kuliwa.
Viko tayari kwa kuliwa. Ni chakula unaweza ukapika, ukala na familia.
Hongera sana.
Asante, karibu.
Haya. Hongereni sana.
Mheshimiwa Spika, Tanganyika.
Hawa ni
Ziwa Tanganyika. Mazao ya Ziwa Tanganyika haya.
Hongera.
Asante. Kwa majina naitwa Joyce Erasto, najishughulisha na usindikaji wa mazao toka Ziwa Tanganyika. Hapa tuna aina tofauti tofauti ya samaki, kuna kuhe, migebuka, sangara, kamongo. Karibu.
Tuna dagaa pia tumewasindika na kuwakausha kwa jua, pia tumewasindika na wengine kwa kuwakausha kwa mafuta. Karibu.
Hongera sana.
Asante. Ushauri watu wote tumie dagaa na samaki kwa kinga ya mwili.
Tutumie
Samaki na dagaa kwa kinga ya mwili.
kwa Tanganyika tutumie asali, halafu tutumie na dagaa. Kule tunatoa sumu, huku tunaweka kinga mwilini.
Kinga ya mwili.
Tumeelewa.
Asante.
Haya, hongera sana.
Asante, karibuni.
Kuna samaki wakubwa mpaka kifungashio kimeshindikana.
Ndiyo, kimeshindikana. Wapo tena wakubwa zaidi yao. Changamoto vifungashio hatuna.
Eleweka.
Asante.
Haya, hongera sana mama.
Asante, karibuni.
Mheshimiwa Spika, hapa napo wapo akina mama hapa wanatengeneza mambo mazuri, lakini pia tunalima alizeti kuonyesha kwamba hatutegemei tu wale wa mbali.
Naam.
Halmashauri ya wilaya ya Tanganyika. Sisi ni wasindikaji wa vyakula, matunda na mboga mboga. Kama unavyoona tunao muhogo hapa. Ni muhogo uliolowekwa, unasaidia sana hata kwa watu wenye sukari. Lakini pia tunasindika mboga za majani ili watu waendelee kutumia. Tunawashauri pia watu watumie vyakula vya asili kwa afya. Karibu sana. Ndiyo.
Hongera sana.
Asante.
Waini ya asali hii itakuwa kiboko.
Mheshimiwa Spika,
Kuna zawadi ya kukupa kina mama Tanganyika. Zawadi hapa kuna mafuta ya alizeti, hapa kuna mchele, na huu ni mchele, na huu pia ni mchele. Sisi tunakupenda Tanganyika. Karibu sana, mchele huu hapa.
Hii naibu waziri,
Hapa kuna mafuta ya alizeti pamoja na dagaa. Na hapa vile vile kuna mafuta ya alizeti pamoja na dagaa.
Pamoja na kilo 10 za pamoja na dagaa na mkuu wa mkoa.
Iwe kumbukumbu katika banda letu la Tanganyika, utukumbuke unakokwenda. Unapopata hiki chakula tulichokupatia utakuwa unatukumbuka Tanganyika. Karibu sana.
Ni wenzangu walikuwa wananifinya kweli kwamba muda, lakini umetuheshimisha sana.
Asante.
Tunakushukuru sana.
Shukrani.
Kama unatuachia baraka basi sawa sawa, tunakushukuru.
Amina. Naachia baraka, nitakuja huko huko.
Asante sana.
Asante. Nitakuja Tanganyika.
Jamani, tunawashukuru sana.
Asante sana.